Ujenzi wa barabara unavyoanza unaweza kudhani ni kero kwako wewe mtumiaji wa barabara hiyo, lakini barabara hii tunaenda nayo taratibu mdogo mdogo, na upanuzi huu basi utawasaidia wakazi wengi wa njia hii ya kuelekea Mwenge, kuelekea Bunju, Boko, Tegeta kuweza kufika kwa urahisi na hata kuweza kufika kwa urahisi wanapoelekea kazini. Mimi ni Hamisi Olela, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti, tukiendelea kukuonyesha miradi mbalimbali ambayo inaendelea kufanyika hapa nchini Tanzania, hasa tukiwa hapa Dar es Salaam katika kipindi hiki. Karibu sana katika uchambuzi wetu wa magazeti siku ya leo. Ni siku njema sana hii ambapo Februari 25 Jumanne ya leo Nipashe limeanza na habari kubwa inayosema adhabu tano za wakabili Membe Kinana CCM, mbivu mbichi kujulikana Jumamosi, ripoti yao kutua rasmi kamati kuu. Endelea ukurasa wa pili. Kuna habari picha hapa, ndama wa ajabu waibua taharuki. Mwandishi Kabendera amalizana na serikali. Hiyo kuhusiana na ndama unaweza kuiona hapa habari picha, ndama huyo kuna nini? Basi tafuta gazeti lako la Nipashe uweze kufahamu mwanga wa jamii huo. Kwenye michezo huku, Arteta nitamshawishi Aubameyang abaki. Yanga hesabu sasa kwa Azam si Simba. Pumzi yatajwa tatizo. IML asema hawafikirii tena kuwashika vinara hao bali nini? Tafuta gazeti lako la Nipashe uweze kufahamu yale yaliyomo ndani yake. Nikwambie tu kwamba habari hizi unazipata na kwenye vijio vyetu magazeti mbalimbali, nitakuletea kukusomea vichwa vya habari. Bashiru awashukia wenye ajenda ya tume huru 2020, asema hakuna kuibua ajenda hiyo mwaka huu wa uchaguzi kutafuta kiki, si ndio? Lakini kuna habari picha hapa, Dr. Mashinji aonja shubiri ya Chadema mahakamani. Ni aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji ambaye amehamia CCM akitoa mkono na kumsalimia mbunge wa Kawe Halima Mdee ambaye hakumpa ushirikiano. Haya mambo haya. Kabendera nimeachiwa, anaanza kuomboleza msiba wa mama, anaandika hivyo. Na katika kurasa za michezo mambo matatu ya itesa Yanga ligi kuu bara. Dakika hizi Simba hakuachi. Ndivyo hivyo basi katika gazeti letu la Mwananchi siku ya leo. Lakini sasa Jamhuri wanasemaje wao? Wameanza na habari kubwa ambayo inasumbua sana sasa kuhusiana na mambo ya NIDA. Uchunguzi mkali NIDA. Sasa uchunguzi mkali NIDA kuna nini? Pata gazeti lako la Jamhuri uweze kufahamu. Mfanyakazi atengeneza Waarabu saba vitambulisho hakuadhibiwa. Pata gazeti lako la Jamhuri uweze kufahamu mengi zaidi. Uchunguzi mkali NIDA, mfanyakazi atengeneza Waarabu saba vitambulisho kuadhibiwa. Wafanyakazi wadai kuna undugunization, mkurugenzi akana. Haya bwana, wafanyabiashara soko la Kariakoo watoa tahadhari. Kurasa za michezo Banana kama baba yake, wageni wanakuja wanaondoka, makocha wa kwetu wapo tu. Ndio gazeti hilo la Jamhuri limeandika katika kurasa zake za kimichezo. Lakini sasa niangalie hapa katika magazeti ambayo yanaendelea kuonyesha habari mbalimbali, vichwa vya habari vimeshika tamu. Nikiona kabla sijaingia kwenye habari za michezo Mtanzania Fikra Kinifu anakuambia kina Membe yatimia, katibu mkuu CCM. Okay. Take two, take two, take two. Nikilishika gazeti la Mtanzania, kina Membe yatimia. Katibu mkuu CCM aeleza mfululizo wa vikao. Sugu atikiswa Mbeya, madiwani meya wajiunga CCM. Habari picha inamuonesha Kabendera akisalimiana na ndugu zake baada ya kuachiwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kurasa za michezo, Taifa Stars kuanza na Zambia CHAN. Haya ni gazeti hilo, lakini kabla sijakwenda huku nipate gazeti la Uhuru niweze kufahamu yaliyomo katika gazeti la Uhuru. Uhuru leo ameandika Mangula afunga kazi ripoti ya kina Kinana. Kabendera kutwa na hatia ya utakatishaji, sababu tatu za kuchelewa usajili NIDA zatajwa. Simba Stand United mechi ya heshima FA. Kurasa za michezo, kocha Yanga matatani. Pata gazeti la Uhuru uweze kufahamu zaidi. Zile sasa Kurasa za michezo zenyewe kutoka Mwana Sports za mastaa Yanga wavunja ukimya, Molinga ibua maswali, kocha amtaja Sibomana, Emal Simba kama Liverpool. Haya maneno hayo. Mwisho Messi afunga mjadala. Haya, mwisho Messi afunga mjadala. Nikiangalia hapa gazeti la Bingwa wenyewe wameanza na habari kubwa inayosema hatuachi kitu. Hiyo ni kauli ya Simba Sven kushusha full nondo dhidi ya Stand United FA Cup. Yanga tatizo lipo hapa. Huu ndio utamu wa Luis. Si kitoto ni Chelsea dhidi ya Bayern, Napoli kuikaribisha Barca San Paolo leo. Bana, mimi nakushukuru sana kwa time yako kuwa na mimi. Kama nilivyokuambia, tunaendelea kukupa vichwa vya habari vya magazeti yetu mbalimbali kutoka hapa katika kijiwe chetu cha magazeti. Mimi ni Hamisi Olela, nyuma ya kamera alikuwa Salum Maganga. Hadi wakati mwingine, bye bye.